Mataifa kadhaa yameonesha masikitiko yao kuhusu kile kinachoelezwa ukiukwaji wa haki za binadamu katika jimbo la Xinjiang huko China, na kisha kutoa mapendekezo yenye kumtaka kamishina mkuu wa Umoja wa Mataifa wa haki za kibinadamu kuchapisha ripoti iliyocheleweshwa kwa muda mrefu kuhusu hali ya haki za watu katika eneo hilo. Paul Bakers, mjumbe wa Umoja wa Mataifa mjini Geneva, ameliambia Baraza la Haki za Binadamu la umoja huo kwamba bado wana wasiwasi na manyanyaso wanaofanyiwa jamii ya wachache ya Uyghur katika eneo hilo. Akitoa taarifa ya pamoja kwa niaba ya mataifa 47 wanachama, alitolea mfano wa ripoti kadhaa za kuaminika ambazo zilikanusha vikali na China, zenye kuonesha zaidi ya Waigal milioni 1 na jamii nyingine ya Waislamu walio wachache wamezuiliwa kiholela katika eneo hilo. Kamishna mkuu wa Umoja Mataifa wa haki za kibinadamu Michelle Bachelet alipewa fursa ya kuzuru mwezi uliopita eneo hilo, ikiwa ni ziara ya kwanza ya mkuu wa haki za Umoja Mataifa kuwasili China katika kipindi cha miaka 17.